Chama chetu kimekuwa kikubwa sana. Kwa sababu kimekuwa kikubwa sana, kuna matatizo ambayo hatukuyaona miaka 15, 20 iliyopita, tunayaona sasa. Hatukuona tatizo la kuondoa ukomo wa madaraka, kwa sababu wakati ule hofu ilikuwa ni kupata viongozi wa kujaza nafasi nyingi tu ambazo zilikuwa wazi countrywide. Leo chama kimekuwa kikubwa vya kutosha, hatuna hofu tena ya kutokuwa na viongozi katika nafasi yoyote ya chama. Kwa sababu hiyo, hatuhitaji kuwa na mfumo ambao unaruhusu kiongozi mmoja kuwa kiongozi wa maisha wa chama. Ndio maana nasema kuwe na term limit. Ukishaongoza miaka 5 ya kwanza, ukaongoza miaka 5 ya pili, ukaongoza miaka 5 ya tatu, ukaongoza miaka 5 ya nne, kama hujayaweza miaka 20, ukiongezewa miaka 5 utayaweza? Lazima tuweke msimamo wa kikatiba wa kuhakikisha kwamba hakuna watu ambao wanafanya hizi nafasi za uongozi zinakuwa mali yao binafsi. Ukomo wa madaraka kwenye uongozi wa chama, kwenye viti maalum. Kama lengo la viti maalum vya ubunge na udiwani ni kukupa uzoefu na kukupa uwezo wa kuwa mbunge au diwani, tumekupa miaka 5 ya kwanza, umepata uzoefu kwa miaka 5, ukapata miaka 5 ya pili na ya tatu, wewe hujawa mzoefu tu, hujapata uwezo tu wa kuwa mbunge in your own right, au inakuwa ni namna ya kukupatia fedha ili ukarubuni watu urudi tena uendelee kuwa mbunge wa viti maalum wa kudumu. Tunahitaji reform kwenye maeneo hayo. Tunahitaji reform kwenye uendeshaji wa chama wa secretariat makao makuu na secretariat za kanda na za mikoa na wilaya na majimbo na nini. Chama chetu kimefanya ugatuaji wa madaraka mkubwa sana. Huo ugatuaji wa madaraka haujaendana na ugatuaji wa resources, wa rasilimali. Sehemu kubwa ya rasilimali bado inakumbatiwa na chama makao makuu, na hiyo imezalisha utaratibu ambao unalalamikiwa sana. Kuna vitu ambavyo kanda zinaweza zikafanya, mikoa inaweza ikafanya, wilaya zinaweza zikafanya, majimbo yanaweza yakafanya. Anatoka mtu kutoka makao makuu kwenda kufanya semina kwa wagombea wa vijiji na mitaa wa jimbo, wakati kuna utaalamu kwenye kanda, kuna hata utaalamu mikoani, kuna utaalamu hata wilayani na kwenye majimbo yenyewe. Hiyo sasa, hiyo haifai. Reform unayoizungumza ni kwamba lazima sehemu ya fedha, kwa sababu chama kiko kwenye ngazi ya kanda, mikoa, wilaya na majimbo, lazima resources ziende kwenye maeneo hayo. Na hii inawezekana kwa sababu, chukua mfano fedha zinazolipiwa za kadi za wanachama, hii Chadema Digital na kadhalika. Inawezekana kabisa unapolipa ile shilingi 2,500, asilimia kiasi ikaenda moja kwa moja kwenye kanda, asilimia kiasi ikaenda moja kwa moja wilayani au mkoani au kwenye jimbo, na asilimia nyingine ikaenda makao makuu. Sasa hivi ni kwamba pesa yote inaenda makao makuu, halafu ndio tunasema irudi chini. Hairudi. Uzoefu ni kwamba hairudi, ndio maana kuna malalamiko makubwa sana. Kwa reform ambayo naizungumzia mimi kwenye swala hili ni kwamba lazima tutengeneze utaratibu ambao hizi fedha zinazotokana na wanachama zitabaki kwenye maeneo yao. Sehemu kiasi ndogo, kwa sababu makao makuu ni sehemu ndogo ya chama, itaenda kusapoti shughuli za makao makuu. Sehemu kubwa itaenda kusapoti shughuli za chama kwenye kanda, kwenye mikoa, kwenye wilaya, kwenye majimbo na chini zaidi. Tukifanya hivyo, hakutakuwa na malalamiko mengi kama tulionayo leo. Nafasi za kiutendaji kwenye chama, tuna wajumbe wa secretariat ambao wana miaka 20 kwenye secretariat, miaka 20 au 10, mambo yale yale. Wamekuwepo kwenye chama wakati tuna wabunge watano, Wamekuwepo kwenye chama wakati tuna wabunge 48, wamekuwepo kwenye chama wakati tuna wabunge 72, wako kwenye chama wakati hatuna wabunge. Surely after 20 years wana kitu kipi kipya cha kuofa? Kwa hiyo katika kuhakikisha kwamba kuna term limit kwenye nafasi za kuchaguliwa, inapochukua miaka 10 ameondoka kiongozi mmoja akaingia mwingine, anakuja na mawazo yake mapya, atakuja na maono mapya, atakuja na programu mpya, atakuja na watu wapya, damu mpya, damu changa aliyoizungumzia mzee Mtei. Kwa damu mpya inahitajika vile vile katika nafasi za kiutendaji. Haya yote yanahitaji reform, yanahitaji mabadiliko ya katiba, mabadiliko ya katiba, kanuni za chama. Lazima kwenye mfumo wetu wa uchaguzi, hatuwezi tukadai tume huru ya uchaguzi wa nchi halafu chaguzi zetu zina mizengwe kama ambavyo tumeona kwenye chaguzi za tangu mwaka jana. Process yetu ya uchaguzi inahitaji kuwa revamped. Lazima tutengeneze utaratibu huo ili tupate viongozi wanaopatikana kwa hizo taratibu za haki, tuweze kudai taratibu za haki kwenye chaguzi za kitaifa. Tukiondoa kwanza maboriti kwenye macho yetu, tutakuwa na uwezo wa kuona mabanzi kwenye macho ya CCM na serikali yake. Tutakuwa na moral authority ya kudemand reform of the state institutions. Hatuwezi tukadai wagombea wetu kwenye ubunge na udiwani na urais wasienguliwe wakati sisi wenyewe tunaenguana kama ambavyo tumeona katika hizi chaguzi za chama. Lazima tuwe na tume huru ya uchaguzi, tuwe na mfumo huru wa uchaguzi wa chama.